Taban suala lilikuwa zuri sana kwa sababu hili suala litatashaab, litaingia masala mengi. Suala lenyewe jana kuliulizwa kwamba yale masaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya siku ya Ijumaa ameagawanya kwamba saa ya kwanza atatoa sadaka nyama ngamia, saa ya pili atatoa sadaka nyama ya ng'ombe, saa ya tatu atatoa sadaka nyama ya fulani. Tukaelezea. Lakini suala liliyoko hapa ni kwamba mimi nataka kutoa ngamia, misikiti hufungwa. Mimi siku ya Ijumaa nataka nipate fadhila za kutoa nyama ya ngamia, lakini misikiti imefungwa. Sasa mimi nitapataje thawabu za kutoa nyama ya ngamia na misikiti imefungwa? Na ni nani atakuwa ametukua jukumu la kunikosesha mimi kutoa sadaka nyama ya ngamia? Mimi naweza kujibu kwa majibu aina mbili. La kwanza ni sisi wenyewe ndo tumejikosesha, kama tulizoea wenye misikiti huona watu baada alfajiri wamekaa, tukiwauliza munani, wasema ngojea Ijumaa, watangetufungia. Lau wenye misikiti wakazoea baada ya swala alfajiri siku ya Ijumaa wakamwona, bwana, mbona uko hapa? Ah, mimi ndo nimefika hapa, ngojea swala ya Ijumaa kabisa. Watakufungia? Labda sidhani, labda iwe kiswa cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Iwe kiswa cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Hii nimewahi kukitoa katika kuonesha faida ya istighfari. Siku moja Imamu Ahmad bin Hanbal alitoka kwenda safari. Zamani safari ya miguu, hakuna magari, na miskini alikuwa hayulikani. Hiyo sehemu endao hawamuyua, lakini magharibi ikamfikia sehemu hawamuyui, akaingia msikitini na hakuwa na haja kuambia mimi ni Imam Ahmad bin Hanbal, yani ni imamu wakati wake, ndiye mwanachuoni anayejulikana wakati wake. Kama ule mwanachuoni wewe kwa wakati huu wewe wamjua ni mwanachuoni gani, kila mmoja na mwanachuoni wake bila shaka. Ule unamuona kwako unamjua sana ndio imam, basi Imam Ahmad ni zaidi. Sasa Imam Ahmad bin Hanbal akaingia msikitini kukaswali magharibi, akimaliza akangojea naisha, hayuende wapi. Kimaliza kuswalisha watu wameswali kuswali witri pale, yeye akaenda kipembeni kutaka kuinyosha. Jamaa ataka kufunga msikiti, akamwendea hey, taka kufunga msikiti, akamwambia mimi mgeni siwi pa kwenda, nyinyi ndio mya pa misikitini hapa, hakuna cha mimi mgeni. Ah, mimi mgeni si utatoka nde bana, hulali hapa, nikuatie msikiti kia umeopea, hakuna chochote msikitini, si ndio hali iliyo? Watu wengine wakaja pa misikitini. Sasa Imam bin Ahmad bin Hanbal akamwambia basi nitatoka hapa ndani ya msikitini, kuna mlia. Sasa kazi hapa kufahamisha watu mlia. Kuna mlia nde ya msikiti, niate hapa nipumzike. Yule bwana akamwambia hapa ndani ya boma la msikiti hakuruhusiwi yoyote kubakia. Imam Ahmad bin Hanbal akamwata yule bwana ufunga funga, akaona mimi bwana hapa kwenye mlia hapa nde pia. Akaweka kibegi chake kile melala. Ule bwana akia akamwona amelala, hakufanya neno, alimshika guu akamtururua. Sasa pale nde ya msikiti kuna mtu alikuwa kazi yake yeye ni kuchoma mikate, khabaz, yani tuseme kwa lugha ya sasa ndio bakery. Hufanya kazi ya kuchoma mikate usiku mzima, asubuhi akaisambaza madukani. Akawa yuiona ile kadhia, jamaa ule mtu wa msikitini hukokota, bwana kunani? Akamwambia huyu mmemkataza kulala hapa, yeye haoni asikia, ataka kulala hapa. Ule bwana akamwambia na wewe ni vipi wakatazwa kulala hapa, wewe husikii mpaka? Akamwambia mimi ni mgeni na sijui nende wapi, nikaona hapa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu mwaiua sasa, nyumba ya Mungu nikikuatia kesho utapea kila kitu, nene mja wa Mungu, umeingia nyumba ya Mungu, umetukua cha Mungu. Basi ule bwana akamwambia hauna haja, niatia mimi, wewe ni mgeni ndo. Ule mwenye kutengeza mikate akamtukua, hajui ni nani, akamwambia sikiliza, mimi muona mahala pangu ni hapa joto, kwa sababu huambikisa mikate kwa tano zamani, mnajua ile tano tanuri ile. Mimi hufanya kazi ya mikate usiku mzima, asubuhi hulala. Sasa wewe usiku lala wewe, asubuhi utashika safari yako ende zako, mimi utanipa mahala pangu, sawa sawa, lakini utastahimili joto. Akamwambia hakuna neno. Sasa Imam Ahmad bin Hanbal Ameingia kulala hakulaliki kwa joto. Akawamsikia ule afanya mikate, kila akifanya mikate astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Yani hanyamai, saa zote huleta istighfar. Bas Imam Ahmad bin Hanbal akalipenda ambapo kama lile. Alfajiri wakaenda msikitini kuswali, alipomaliza kuswali Ahmad bin Hanbal akamwaga, akamwambia bwana asante, ndo bwana umelala hapa, mikate ufanywa hapa, ngao unywe chai. Kamtilia chai na mikate, karibu sana bwana, hapa ndipo mahala pangu. Akamwambia bwana, mimi kama utanikirimu nina swala nitaka nikuulize. Akamwambia uliza tu. Imam Ahmad bin Hanbal yamuuliza ule bwana, akamwambia bwana, mimi nimekusikia usiku mzima wewe waleta istighfari, kwa nini? Akamwambia mimi ndio kawaida yangu siku zote na saa zote mimi ni istighfari, mimi sina story nyingine, story zangu mimi ni kuleta istighfari tu. Akamuuliza, je, hizi istighfari unazozileta saa zote ushawahi kuona natija yake? Ushawahi kuona faida yake? Akamwambia alhamdulillah, sina jambo mmeliomba ila Mwenyezi Mungu hunitakabalia na akanietea lile jambo, ila na jambo moja tu ndio mmeliomba sana sialipata. Akamwambia jambo gani? Huomba Mwenyezi Mungu anikutamanishe na Imam Ahmad bin Hanbal. Iye siku zote sasa nina jambo hili moja ndio hukariri kwa nguvu hizi istighfari, Mungu anikutamanishe na Imam Ahmad. Akamwambia hizo istighfari zako ndo zikanifanya mimi nikatolewa msikitini, mimi ndiye Ahmad bin Hanbal. Hana adabu. Akamwambia na adabu yake ni hizo istighfari zako zime Mungu kukuonesha kwamba wewe ulikuwa umeingia wasiwasi. Je, mbona homba hili? Mungu amekuonesha mmekokotwa ndani ya msikiti, mimi mwa kuingia mahala katolewa. Lao ingekuwa si hizo istighfari, wewe hata harufu yangu hungeiona hapa, lakini Mungu amenijalia mmekuya hapa, hakuna nijuae, nikakokotwa msikitini kaletwa mpaka mlangoni kwako kwa ajili ya istighfari zako. Kwa hiyo usikate tamaa, istighfari zako ndio zinaokufanya wewe utakabaliwe. Na huyo ukiliomba yambo, hata mtu kama ameamua kwenda huko atarudi kwa rivers yeye mwenyewe aje mpaka hapa. Sasa shahidi nitaka kuelezea kutokana na hichi kiswa ni kwamba ikiwa wakati ule Imam Ahmad hakuaminiwa kuatiwa msikiti, je, huu wakati kuna nasaa, kuna na mafeni, kuna na spika zile, spika moja ile haipungui 30,000. Wewe utakuatia kwambia haya keti itikafu kia hakuna chochote. Sasa mmoja tuliochangia ni sisi tusiaminiwe. Sisi wenyewe Waislamu. Waibao misikitini sio ambao si Waislamu. Wewe angalia leo kila misikiti na zibengi utafikiri ni posta. Mwa posta kule mahala barua. Kila msikiti utafikiri posta. Ukiuliza nzani kwambia nzaziatu. Kwani wao msikitini huya kupigana, huya kuomba msamaha? Sasa kwa nini ikiwa huya omba msamaha kila Muislamu ameogopa mwenzake? Na wewe upenda kutoka mapema, ukitoka mapema watu nena ndio ile lije palozi yatu. Hela tulia. Maana kuna watu ukipigwa salamu mbio, wengine miskini ukimbilia hizo viatu zao zisijepwe. Salala jamani. Wengine ni wale wamelishwa pilipili. Mimi unena si sharia, lakini uleaje pauzi yatu msikitini jamanini, astahiki apewe adhabu iwe ni mfano kwa wengine. Manake wallahi hudhi watu sana bwana. Wewe umetoka kwenda, watu wamekuwa huya msikitini na maeboebo, kila mtu hucha. Kila mmoja hucha, zengezeze viatu za kizamani ndo akazivaa. Sasa mmoja tulilochangia kwamba misikiti siatwe wazi ni sisi Waislamu kuwa hatuwezi kuaminiwa kuatiwa misikiti. Ingawa na wenye misikiti watafute mbinu mbadala, isiwe wao ni sababu ya kutukosesha sisi kheri ya kuja misikitini. Manake kuna kama alfajiri watu wataka kuya mapema msikitini, ni hiyo Ijumaa kuna watu wataka kuya mapema, ingawa watu hawai mapema hata ukatawazi. Ila na tujaribu juma hili tuangalie watu watakuya saa ngapi. Lakini kuna mii mingine kama kwetu amu, alhamdulillah misikiti kwanza alfajiri iko wazi, hatufungi. Si, ni nadira kupata misikiti imefungwa, siyui una shela kule misikiti huwa wazi, au sio? Siyui kama vijijini, lakini pia watu hawendi. Sasa misikiti imefungwa, misikiti imefanywa nini? Imefungwa. Keti nje ya msikiti, Mungu atakushuhudia kwamba wewe ulikuwa unataka.
Kuingia wapi? Msikitini. Kuwa mkweli na Mola wako. Mfano, gavana amekwambia ndoo, we ndoo bwana, hata kama siko nisubiri. Umekwenda hukufunguliwa, utarudi zako? Na wewe yua ukimsubiri atakukidhia haja yako, utasubiri, utasubiri. Pengine na mivua ikupige uwe kama kuku alopigwa na kidere, lakini uko pale pale kuulizwa unani? Ah, bwana jua tena ukitaka cha mvunguni shati iname. Sasa nawe taka cha Mungu, mbona haraka haraka onda zako? Subiri pale, umefahamu? Subiri, subiri la Mungu jamani, jamanini, tuweni wa kweli na Mungu. Wakati wa Mungu mtu wa chap chap huchoka, lakini wakati wa mambo ya kidunia hachoki bado tena, hukariri kila saa, urudi kirudi, hayaya haya, na wewe saa zote rudi, ufungue ule mlango, uangalie msikitini, hauyafunguliwa, hauyafunguliwa. Mungu pia atakushuhudia kwamba wewe ulikuwa unataka kufanya nini? Kuketi kwenye nyumba yake, lakini ukiwa umefunga hawa nao huidaisha na misikiti ulewe ndao zako. Takuwa kile kiswa cha wale watu watatu, alikuja akaona kumejaa, sema kumejaa watendre zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa'aradha anhu fa'aradha Allahu anhu, alimpa nyongo Mwenyezi Mungu, alinena hana haja na mambo ya Mungu, na Mungu akamwambia na mimi sina haja na wewe. Basi ogopa jambo la Mungu, jioneshe ukweli. Ukionesha ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakutakabalia. Kwa hiyo misikiti hata kama imefungwa, wewe jioneshe ukweli, tafuta mahala mpenu au keti nyumbani kwa nia kwamba wangoja msikiti ufunguliwe. Lakini ni wachache tutakao fadhila kama hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu ya radallah, Mwenyezi Mungu atutanabahishe inshallah. Ahsante.